Ishu ya Chama kujiunga Yanga ipo hivi. E bwana, leo ukitizama upepo wote wa soka la Tanzania utagundua ni kwamba Clatous Chota Chama ndiye anayetrendi, na kubwa zaidi ni kulingana na kile ambacho kinasemekana kwamba Clatous Chota Chama hana mawasiliano mazuri na uongozi wa Simba. Sababu ya kwanza ya Chama kutokuwa na mawasiliano mazuri na uongozi wa Simba ni kwa sababu anawadai fedha zake za usajili ambazo walimwahidi watampatia au waliingia makubaliano kipindi ambacho anasaini kutoka RS Berkane kuja kujiunga na klabu ya Simba, ambapo taarifa zinasemekana ni kwamba Clatous Chota Chama bado hajamaliziwa pesa zake, hajalipwa kwa wakati, jambo ambalo limemfanya mchezaji huyo kugomea kujiunga na kambi ya Simba kule nchini Uturuki ambayo inaendelea, huku Clatous Chota Chama akisalia Tanzania, lakini pia akifanya mazoezi binafsi, jambo ambalo limeibua uvumi wa kwamba klabu ya Yanga inamhitaji nyota huyo. Basi swala lipo hivi, ni kweli Clatous Chota Chama kwa sasa ana mkataba wa mwaka mmoja na klabu ya Simba, amebakiza mkataba wa mwaka mmoja na klabu ya Simba. Hivyo kwa wale ambao mashabiki wa Yanga wanafurahia ya kwamba Clatous Chota Chama amesajiliwa na klabu ya Yanga, basi ngoja tuwajuze ipo hivi. Kama kweli Clatous Chota Chama amesajiliwa na Yanga, basi ni kwamba ni lazima Yanga walikaa mezani na uongozi wa Simba kwa ajili ya kuzungumza namna gani wanaweza kumsajili mchezaji huyo, kwa maana wamekaa mezani kwa ajili ya kuvunja mkataba na kumsajili mchezaji huyo. Wewe tu mwananchi, vuta akili yako iweke sawa, kisha jaribu kufikiria. Inawezekana uongozi wa Yanga na Simba wakakaa mezani kwa ajili ya kujadili swala la kuuziana mchezaji kama Clatous Chota Chama ambaye ana mkataba mwaka mmoja na klabu yake. Inawezekana vipi klabu ya Yanga Simba kukubali kumuuzia Clatous Chota Chama Yanga? Ni swala ambalo haliwezekani. Ni kama kile ambacho kipo ndani ya Liverpool na Manchester United, hawawezi kuuziana mchezaji au kukaa mezani kati ya Barcelona na Real Madrid kuuziana wachezaji. Imekuwa ni ngumu kweli kweli, kwa kuwa wamekuwa na upinzani mkubwa sana sana. Kwa hiyo ni ngumu zaidi kuona Simba na Yanga wanauziana mchezaji. Mara zote wachezaji wanaotoka Simba na Yanga ni wale wachezaji ambao wameachwa au ambao walikuwa hawana mikataba kisha wakasajiliwa, kama ilivyokuwa Luis, kama ilivyokuwa kwa Bernard Morrison na Simba kumtoa Yanga. Lakini wachezaji wengine ndio kama vile Jonas Gerard Mkude ameachwa na Simba, Yanga wamemsajili. Kevin Yondan Yanga walimchukua kwa kuwa mkataba wake ulikuwa na Simba ulikuwa hauko sawa. Kwa hiyo hayo ndio mambo ambayo huwa yanatokea kati ya baina ya Simba na Yanga. Lakini swala la Clatous Chota Chama kwa sasa kujiunga na Yanga mpaka sasa hivi ni jambo ambalo halina ukweli wowote. Lakini ni kweli ni kwamba mchezaji huyo Clatous Chota Chama anatumia uvumi huu wa kwamba Yanga wanamtaka ili yeye kuweza kupenyeza mambo yake ambayo ni kudai haki zake kulipwa na Simba, lakini pia kupata mkataba mpya ndani ya Simba ambao utamfanya aweze kuwa mchezaji analipwa pesa nyingi kuliko mchezaji yeyote ndani ya klabu ya Simba. Kwa hiyo issue ya Clatous Chota Chama kujiunga na Yanga mpaka sasa bado ni tetesi na ni uvumi na haiwezekani kwa kuwa Clatous Chota Chama bado ana mkataba mwaka mmoja na klabu ya Simba kuendelea kuitumikia klabu ya Simba, jambo ambalo ni kama Yanga watahitaji kumsajili mchezaji huyo lazima wakavunje mkataba ndani ya Simba, na ni ngumu kati ya Simba na Yanga kukaa mezani kuuziana mchezaji mkubwa na mzuri kama Clatous Chota Chama. Kwa hiyo issue ya Clatous Chota Chama kujiunga na Yanga ipo hivyo, na bado mambo hayajakuwa kama ambavyo watu wanasema mpaka sasa. Lakini jambo kubwa zaidi ni kwamba Clatous Chota Chama anashinikiza viongozi wa Simba waweze kumlipa fedha zake, lakini pia wampatie mkataba mpya, na ndio maana amegoma kusafiri na Simba kuelekea kule nchini Uturuki. Yanga wananchi hamna la kufanya kwa Chama, labda muweze kuvunja mkataba ili muweze kumpata mchezaji huyo, lakini otherwise bado Clatous Chota Chama ana mkataba mwaka mmoja kuendelea kuitumikia klabu ya Simba.